Man Kush, kitengo ambacho kimefanya kumekupigia simu kinaitwa Hii Si Ya Kusahau, ambayo tunapigia Mkenya simu alafu anatupatia incidents moja ambayo iliwahi kumtokea maishani ambayo
Eh? Eh. Eh.
Naam.
mpaka leo anaikumbuka.
Eh.
Sasa hebu tuambie ni nini kilitokea maishani, kimoja tu ambao hujawahi kusahau mpaka leo.
Nilipooa 1983, mke wangu alipata mimba 1984.
Naam.
Kaka, hukuchelewesha?
Na sikuchelewesha dadi.
Si unaona mnapatiana 2 years za honeymoon hawa.
Nilikwambia wakati nilioa, sio wakati nilimjua.
Oh!
Kuna tofauti.
There's a very big difference.
Okay.
Now we know.
Sasa nilikuwa nafanya kazi kwa club moja huko Nakuru Bangladesh, ilikuwa inaitwa Karibu Club.
Ehe.
Ehe.
Na nikaona msichana mzuri sana huko alikuwa anaitwa Wairimu.
Naam.
Yes.
Lakini Wairimu jina yake alikuwa anaitwa Sabina Barongo, alikuwa Mkisii.
Naam.
Ehe.
Nikakimbia nyumbani, nilikuwa nimekodesha ka nyumba ya 15 shillings. Tulikuwa tunalipa 15 shillings per month.
Shilingi 15.
Na ilikuwa inakosa. Nikaenda nikadanganya mke wangu kwa sababu kwa Mayanti ni hapo, tuna Mayanti alikuwa amesafiri huko Kinungi,
Ehe.
aende akae na watoto,
Naam.
Naam.
watoto wasilale peke yao na asikie tulikuwa na yeye hapo. Sasa silikuwa tu nimtoe kwa nyumba, sasa unge afford karojing baba.
True story.
Sasa akaniambia ameenda. Mama mwingine hapo neiba yangu, mjinga sana.
Yes.
Mjinga sana. Na hata nashukuru Mungu alikufa.
Ah.
Alikufanya nini?
I really thank God. Akaambia mke wangu na kalikuwa kasichana, unadanganywa.
Eh.
Ah.
Huyu na mzee wangu mi nawajua na wanawake.
Ah.
Ehe.
Shika kisu.
Ai.
Shika mti. Weka hapo, wacha nikufungie ndani. Wakija uwaue.
Ah.
Sasa tulikuwa tunaona na ile unakumbuka ile kanyitira ile katika kataa ile ilikuwa inawekwa mafuta ya mkebe.
Na naijua ile kibatali ile ye.
Kibatari.
Hiyo ndio tulikuwa tunatumia.
Okay.
Na nyumba yangu ukifungua mlango haingefunguka yote, mlango ilikuwa inagonga kitanda.
Naam.
Kwa hivyo nyumba ilikuwa ndogo.
Na nyumba ilikuwa ndogo, hivyo ni lazima ufungue alafu ujifinyie,
Ndio uingie.
Ehe.
mwenzako ujifinyie alafu mfunge.
Naam.
Na kitanda ni 4x6.
Sasa mi ati 4x6.
Eh.
4x6 bwana ni ya matajiri. Super 3.
Eh.
Nenda half.
Ehe.
Na nilikuwa nimeinunua Njoro 50 shillings.
We.
Wow.
Na nikaiteremsha na baiskeli. Baiskeli nilikuwa nimekodesha 10 bob.
We.
Ehe.
Sasa wacha nikuje nikute kufuli iko nje, nikafungua vizuri na tumelewa,
Mkaingia.
nikaingia, alafu sasa nikamvuruta akaingia, tukafunga.
We.
Kwenda kuwakisha ile kataa,
Unaona mtu.
nikaona macho imeniangalia kwa kona ya kita, na ndi tulipigwa,
We.
tulilimwa,
Na mumelewa mujiezi.
tulilimwa.
We.
Mungu akanisaidia tu. Sasa sitaki kuguza mke wangu kwa sababu she is pregnant. Na alikuwa azae next month.
We.
Wow.
Sasa unaona hiyo shida. Sasa nilikuwa nikigonga gongwa na kidole hii ya kupoint mtu kwa kichwa hivi.
Eh.
Nitarudia hiyo tena. Nasema hapana. Sabina Barongo anagongwa ananiambia, mbona huku niambia umeoa?
Ehe.
Sasa Mungu akanisaidia tu nikaweza kushika kisu.
Eh.
Kudungwa, lakini kuni ilitufanyia kazi.
Mulipigwa kuni mbaya.
Nikafungua mlango, nikasukuma msichana nje na mimi nikatoka na nikafunga na nje na tukaenda.
Mukamwacha hapo ndani.
Tulika opposite the road hapo kulikuwa na hoteli nyingine kubwa ilikuwa imefunguliwa, ilikuwa inaitwa Pumpkin.
Eh.
Ukielekea kwa Mkarafuu hapo.
Yes.
Sasa tulienda hapo, najulikana, nikaambia manager nitaleta pesa asubuhi.
Yes.
Ilikuwa ile Bob Lodging.
Na hauna.
Sina, sasa tulilala huko.
Na Barongo.
Lakini hata nini haikuwa inafanya nini.
Itafanya aje?
Unasema mzee mzima alikufail.
Itafanya aje?
Sasa hiyo tulilala hivyo tu na kulimwa.
Man Kush. Man Kush.
Lakini asubuhi ikifika sasa uchungu unajua ndio iko mingi.
Manake pale pombe inapoteza uchungu.
Nikaona sasa nimepoteza msichana, nimepoteza 8 shillings.
Na hukupata eni.
Ushawahi kuona vile mutura inaweka kwa nyama na kidole? Mimi nilisibilia kama mutura, nikasema hapana, siwezi poteza hii mambo. Nilisibilia na kidole.
Huwezi poteza kila kitu.
I will never forget that day.
Man Kush.
Yeah.
Niulize. Wife bado anakuaga? Wife ako?
Si tuko naye hata saa hii sijapati.
Alikusamea?
Hata hakumbuka. Sasa si nilitajirika sasa nampiga na pesa kwa macho.
Unasema Man Kush vile
Kienda kuongea nampiga na 20,000. Nilipiga
Man Kush. Unasema vile alikulima hiyo siku unalipiza kulipiza.
Hata nikwambie dadi. Mimi hata naweza jisikilia ceiling niangukie.
Asante sana Man Kush kuongea nasi hapa Radio 47.
Nimefurahi, asante.
Bro, sisi ni wazuri.
Kumbe watu wako twisted hapa nje.
Nasemaje?
Na hiyo
Si ya kusahau.